Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi mtumishi wa Mungu Pastor Moses kutokea katika madhabahu ya Nuru ya Wokovu. Ni kipindi kinachokuja kwa njia ya mtandao, kipindi cha maombi na maombezi. Haya ni maombi yanayokujia kwa njia ya mtandao popote pale ulipo. Ni kuweka imani yako, kujiunganisha kwa maombi haya, na maombi haya yamebeba uponyaji, yamebeba nguvu ya Mungu. Hapo hapo ulipo utapokea neema ya uponyaji. Na siku ya leo nina maombi na wewe. Maombi ya leo ni kwa ajili ya watu wale ambao wana viungo vinavyouma. Maombi ya uponyaji juu ya viungo vinavyouma. Yamkini uko hapa unaumwa macho, unaumwa masikio, unaumwa mikono, unaumwa miguu, ama unaumwa kizazi. Mungu ni Mungu anayetenda mambo makubwa. Mungu anatenda mambo ya ajabu. Maombi ya leo ni maombi ya uponyaji juu ya viungo vyako. Amini maombi haya yataviponya viungo vyako na vitakuwa huru kabisa. Mungu akubariki sana. Nitasoma neno la Mungu na kitabu kile la kusimamia. Hili ni neno la kusimamia kwenye maombi yetu. Kisoma kitabu cha Zaburi 107 na ule mstari wa 20. Biblia inasema hivi: hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Hulituma neno lake, huwaponya. Mungu huwa analituma neno, na anapolituma neno haijalishi uko wapi, popote ulipowekwa kiungo chako, mara popote kilipowekwa kwenye maangamizo, muda huu na saa hii ninapolituma neno la Mungu linakuja kukutoa kwenye maangamizo yako. Haijalishi viungo vyako, macho yamewekwa kwenye maangamizo ya mateso, ya maumivu, yanatoa matongotongo na yatoa huko yalipowekwa na kupa macho mapya. Haijalishi meno yanakuuma, jino linakuuma, Mungu atarudisha na kukupa uzima. Atakutoa kwenye maangamizo ya maumivu ya meno, atakutoa kwenye maangamizo ya maumivu ya miguu, maangamizo ya maumivu ya kichwa. Kichwa kimekuwa kinakusumbua sana, kinagonga sana, kinauma sana. Kupitia neno hili leo nalolituma kwako, maumivu ya kichwa utayaona tena. Kipanda uso umeenda huko na kule, kila hospitali, lakini kichwa kiko pale pale. Maumivu yako siku zote yanakugonga kama mtu anakugonga na nyundo. Nataka nikwambie leo maumivu ya kichwa yatakoma kwako katika jina la Yesu. Umekuwa ukiumwa na tumbo, tumbo linachoma sana, linauma mno, lakini leo kwa neno hili maumivu ya kichwa hayatakuwepo kwako tena. Umekuwa ni mtu ambaye miguu yako inauma kwa kuwaka moto, maumivu makali. Nataka nikwambie mama ulipo, kijana ulipo, binti ulipo, popote pale, mzee popote pale ulipo, Mungu anaenda kukuponya. Umekuwa unaumwa moyo, unaumwa figo, unaumwa ini, Yesu ni mtenda miujiza, atakuponya popote pale ulipo. Na neno hili ni uponyaji, maana Mungu anafanya kazi leo hata milele. Haja expire kufanya kazi zake za uponyaji. Yupo. Unachotakiwa wewe ni kuamini na kuliamini neno lake. Yeye ni Mungu atendaye maajabu. Na maandiko matakatifu yanasema kwa kitabu kile cha Zaburi 103 na ule mstari wa kwanza, anasema anatusamehe maovu yetu yote na kutuponya magonjwa yetu yote. Umeona, Mungu ni Mungu, ni mwingi wa rehema na anatukomboa uhai wetu na kaburi. Mungu ni mwingi wa rehema, anaanza kwanza kuachilia rehema kwako, alafu anakuponya. Haijalishi umemkosea kiasi gani, haijalishi umetenda maovu kiasi gani, lakini Mungu bado ni mwingi wa rehema. Ni wewe kurejea kwake, ni wewe kujinyenyekesha kwake ili uweze kuona uponyaji wa Mungu. Kumbuka hii ni nuru ya wokovu. Mungu anakutafuta kupitia nuru yake ya wokovu ili akuokoe na ili umwamini na ili umtumikie na ili umche yeye na upate kuamini kwamba ni Mungu aliyekufia pale msalabani anaweza kukuponya na kukuokoa. Pokea neema na nguvu ya uponyaji, maana yeye yu hai, alipigwa na akasulubiwa kwa ajili ya makosa yako, kwa ajili ya mateso yako, ili wewe upate kuwa hai.
Kama ilivyoandikwa kwenye kitabu kile cha Isaya, kitabu cha Isaya, maandiko matakatifu yanasema hivi, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Umeona, alipigwa ili sisi tupone. Yesu Kristo alipigwa pale msalabani ili sisi tupone. Alichubuliwa kwa ajili ya makosa yetu ili sisi tupone. Alizarauliwa kwa ajili ya makosa yetu ili sisi tupone. Na kutamkia leo uponyaji, uzima, afya ndani mwako. Mungu akupe uponyaji, Mungu akupe uzima. Ninapoenda kukuombea, amini maombi haya yatakupa ukombozi na viungo vyako vitapona kabisa. Popote ulipo, popote ulipo, ninaomba maombi haya kwako yawe uzima, yawe uponyaji, yawe afya, yawe nuru, na umwone Mungu kupitia maombi haya. Hakuna mahangaiko kwako, hakuna mateso tena. Funika macho yako mahali popote ulipo. Kama unaumwa na kiungo chochote pale, weka mkono wako kwa imani, na ndivyo muujiza wako utakaposhuka papo kwa papo, na utakuwa huru kuanzia sasa. Ni maombi ya dakika 5 tu na utakuwa huru kabisa katika jina la Yesu. Amen. Baba, katika jina la Yesu, sante kwa ajili ya mwanamke huyu, mama huyu, kijana huyu, binti huyu, baba huyu, mzee huyu, popote pale alipo, ninamwombea kwa jina la Yesu. Amekuwa akiteseka sana kwa maumivu makali kwenye masikio, kwenye macho, kwenye miguu, kwenye tumbo. Baba Mungu unayetumika pamoja na mimi, Mungu uponyaye, Mungu mwenye nguvu, unayenitumia kama chombo, unayetumia sauti kwa ajili ya mwanao huyu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninaomba rehema kwa ajili yake. Mungu mrehemu, Mungu mtakase, Mungu msafishe. Naomba toba na rehema. Ninaomba rehema juu ya mama huyu, rehema juu ya dada huyu, rehema juu ya viungo hivi. Mungu muoshe kwa damu ya mwana kondoo, msamehe dhambi zake zote. Mrehemu Bwana, mpe mabadiliko moyoni mwake. Mrehemu Bwana, mtakase, msafishe kama ilivyoandikwa kwenye neno lako, unatusamehe maovu yetu yote na kutuponya magonjwa yetu yote. Kama ulivyosema kwenye neno lako, unatusamehe na kutuponya magonjwa yetu yote. Baba, naomba rehema zako, msamehe Bwana, mtakase Bwana kwa wingi wa rehema zako. Muokoe mwanamke huyu, amekuwa akiteseka na maumivu ya kichwa, kichwa kinauma kwa kuwaka moto, kichwa kinagonga, kipanda uso. Mungu naomba umfungue. Mungu nakusihi kwa rehema zako, fungua kichwa hiki, kikomboe kichwa hiki, ondoa maumivu ya macho, ondoa maumivu ya masikio, kisikio linauma sana. Mungu mfungue, Mungu mponye. Meno yamekuwa yakimuuma, yakimtesa kila wakati, amekuwa ni mtu wa kung'oa meno, kumbe adui anacheza na viungo vyake. Baba, nalituma neno la ukombozi, naomba ukomboe mikono yake inayouma, mikono inayomtesa, komboa Bwana maumivu kwenye shingo, maumivu kwenye mikono, maumivu kwenye moyo, maumivu kwenye figo, maumivu kwenye kizazi, mateso anayopitia Bwana, ninaomba ukaushe mateso hayo, muondolee mapele ya ajabu yaliyotokea ndani ya mwili wake kwenye kizazi chake. Mungu naomba umponye kwa jina la Yesu. Ondoa maumivu, ondoa mateso kwa jina la Yesu. Ondoa mateso kwenye miguu, kwenye mikono, hiyo miguu kuwaka moto, na uzimisha huo moto kwa neno la Bwana. Na lituma neno la Mungu saa hii, limtoe kwenye maangamizo ya mauti, limtoe kwenye maangamizo ya mateso, viungo na vitoe kwenye maangamizo, viungo vyake vikombolewe, apone kuanzia sasa. Naondoa maumivu kwenye mwili, kwenye mikono, kwenye vidole, naondoa maumivu kwenye miguu yake, nazimisha moto kwenye tumbo, moto kwenye miguu, nazimisha moto huo kwa jina la Yesu kwenye magoti. Naondoa mateso, hiyo ganzi naiondoa kwenye miguu, naondoa ganzi kwenye mikono, ganzi kwenye miguu, naondoa hiyo ganzi kwa jina la Yesu. Nalituma neno ganzi kwenye miguu yako sasa hutaiona tena. Ninafuta hiyo ganzi kwa Yesu, nachoma moto maroho yaliyovaa viungo vyako, na yapiga kwa jina la Yesu. Napiga mashini ya magonjwa, napiga mapepo, pepo dhaifu, mtoke mwanamke huyu, pepo dhaifu mtoke mwanamke huyu. Huo moyo unaouma uliofunga kwa uchungu na mateso, achia moyo huo mwanamke, achia moyo wa baba huyu, achia moyo wa mama huyu, kijana huyu. Ninamkomboa kwa damu ya Yesu. Ninaagiza neno la uponyaji, neno la ukombozi, upone popote ulipo kwa jina la Yesu Kristo. Mungu anakugusa mahali ulipo. Mungu anafungua tumbo lako, Mungu anafungua miguu yako, Mungu anafungua mikono yako, Mungu anaondoa magonjwa kwenye miguu, magonjwa kwenye mwili, anaondoa udhaifu kwa jina la Yesu. Uti mgongo, uti wa mgongo unapona saa hii, kiuno kinapona saa hii, maumivu kwenye kiuno.
Ewe mwanamke unasumbuka na kiuno, maumivu ya kiuno yanaondoka sasa. Kuchoma choma kwa kiuno kunaondoka sasa, hayo maumivu yanaondoka. Upone, uweze kuinama mwenyewe, uweze kukaa mwenyewe. Magoti hayo kwa damu kondoo yapone, uweze kuchumaa. Kuanzia sasa nang'oa visu, nang'oa miba, nang'oa uchawi, nang'oa uganga kwenye miguu yako na kukomboa kwa damu ya Yesu. Pona, ufunguliwe. Pona, pokea uponyaji, pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea uzima, macho yako yapone, yaanze kuona sawa sawa, masikio yako yapone, waanze kusikia vizuri kwa jina la Yesu Kristo. Naondoa uziwi kwenye masikio, naondoa upofu kwenye macho, naondoa upofu kwa jina la Yesu Kristo. Meno yako yapone, hutang'oa meno tena kuanzia sasa kwa jina la Yesu, hutang'oa meno tena. Hayo meno naua virus yote wa kichawi kwenye meno, naua wadudu wote kwenye meno kwa jina la Yesu. Upone kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pona kwa damu ya mwanakondoo. Pona kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa damu ya kondoo, viumbe wa kichawi kwenye mwili wako wanaotafuna viungo, ninawaua kwa jina la Yesu. Viumbe wa kichawi wasioonekana, ninawaua kwa jina la Yesu Kristo. Naamuru uponyaji. Neno la Mungu nimelituma hapo ulipo. Upone miguu, upone mikono, upone macho, upone masikio, upone kichwa, upone kizazi, upone tumbo. Kuanzia sasa tumbo lako halitauma tena wala litachoma choma tena. Pona mwanamke, pona kijana, pona binti, pona mtoto, pona mama kwa jina la Yesu Kristo upone. Pona baba, pona mzee, kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Wewe ni mzima, kwa maana imeandikwa, alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Uzima wa Yesu Kristo ninauachilia ndani mwako katika jina la Yesu. Uwe hai, roho ya uhai kuingia ndani mwako, roho ya magonjwa itoke ikae mbali na wewe katika jina la Yesu. Uwe hai kwa damu ya mwanakondoo aliye hai. Nuru ya wokovu ninaiachilia ndani yako ikuokoe. Wokovu wa Mungu wangu uone kwa jina la Yesu. Asante Baba kwa kumponya mwanamke huyu, mama huyu, binti huyu, kijana huyu, mzee huyu, baba huyu, popote pale alipo, katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amen. Mungu akubariki sana. Umepona magonjwa yako yote. Niandikie, mimi nimepona na ni mzima katika jina la Yesu. Magonjwa sio sehemu yangu. Andika, magonjwa sio sehemu yangu, mimi ni mzima katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana popote ulipo, na kwa maombi zaidi andika 0755562992, 0755562992. Ni mimi Pastor Moses, niko Dar es Salaam, nipo Dar es Salaam Chanika. Mungu akubariki sana. Neema ya Mungu iwe pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.